Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, jana niliweza kukuletea kuhusiana na stori ya mwanadada Paula kwamba bwana Paula ameweza kuzua gumzo kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana ni mtu ambaye yuko hashi sana kwa wateja ambao kwa namna moja au nyingine wanamzingua. Na jana kupitia akaunti yake ya Instagram kule kwenye akaunti ile ya duka la Paula's Closet aliweza kuposti tangazo, alikuwa anatangaza nguo zake na nini, kwamba bwana, nguo kama hii inapatikana dukani kwetu, nguo kama hii inapatikana dukani kwetu. Sasa kuna shabiki mmoja akaja akasema kwamba nguo hizo utazivaa mwenyewe mbwa wewe, nguo hizo utazivaa mwenyewe mbwa wewe. So huyo ni shabiki ambaye alikomenti kwenye akaunti hiyo ya lile duka la Paula, la Paula's Closet. So Paula ikabidi amjibu yule shabiki kwa kumwambia kwamba mbwa ni mamako alokuzaa wewe, mbwa mdogo. So watu wakasema kwamba Paula, wacha kuwa hashi hivyo kwa watu kama hao. Watu kama hao kwenye biashara wanakujaga, lakini unajitahidi kuzuia moyo wako usiwajibu vibaya, kwa sababu ukimjibu vibaya huyo, kuna mtu mwingine anaweza akakutafasiri vibaya kwamba kama huyu binti kwenye comment tu anaonekana ni mkali hivi, je, ukienda dukani kwake maybe ukatesti nguo, ukatesti nguo, ukatesti nguo, alafu mwisho wa siku ukakosa nguo ya kukupendeza ukaamua uondoke, sasa atakutukana. So watu wakamwambia jitahidi sana kuwa unajizuia hasira zako kwa watu kama hao. Sometimes mtu anaweza akaja dukani kwako akaangalia nguo, mwisho wa siku akakwambia kwamba sioni nguo nzuri hapa. So kama una moyo mwepesi unaweza ukamtukana, lakini kama ni mtu ambaye umezoea biashara, unazijua biashara, una take easy na mwacha anaenda, unasema sawa, next, labda baadaye mzigo mwingine utakuja uangalie pia kama hizi hujazipenda. Unaona bwana. So mteja anaenda, kichwani mwake anafikiria ila yule dada nilimjibu vibaya, lakini hajanijibu kwa ubaya pia. Kwa kesho na kesho kutwa anarudi tena dukani kwako kutokana na kauli yako, anakuja kununua nguo zako. Sasa Kajala Masanja pia kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa ka video kafupi ambako kanaonesha duka lile la Paula, unaona bwana, la Paula's Closet hilo. Alafu akaja tu akaandika kwamba hello guys, anasema kwamba hello guys, tupite basi dukani kwa dada Pau tukashopu viwalo vya weekend vya kuangalizia mechi ya Simba na Yanga. So hii ilikuwa ni siku ya juzi ambapo ilikuwa ni mechi ya Simba na Yanga. So mwanadada huyu bwana Kajala akasapoti kwa kuposti duka la mwanae, alafu na kusema kwamba tupite basi dukani kwa dada Pau tukashopu viwalo vya weekend vya kuangalizia mechi ya Simba na Yanga. Sasa kibaya zaidi ni kwamba kwenye comment huku kila mmoja amejaribu kufunguka lake. So unajua tena kule kwa dada Paula wakienda comment zao wanajibiwa vibaya. Kwa hiyo huku kwa Kajala kwa mama ikabidi waje sasa waelezee shida zao kwamba ni nini ambacho kina wakabili kwenye lile duka la Paula. So by the way, Paula Closet mwenyewe akaja hapa akaweka emoji za love. Mona Lisa akaja akasema hongera sana dada Paula. Huyo ni Mona Lisa. Huyu akaja akasema kwamba mwambie apunguze, by the way anajiita Mariam Julius, anasema mwambie apunguze bei za nguo aisee. Anasema crop top ni 65,000 wakati hata mtungi mkubwa wa gesi haujafika bei hiyo. Unaona bwana kwamba so light kama huyu labda angekuwa amecomment kule kwenye page ya lile duka la Paula, la Paula's Closet, nadhani angeishia kutukanwa, lakini huku naona wamepata replies nyingi hapo. Huyu akaja akasema kwamba mimi sina mbavu jamani, eti crop top anauza 65,000. Mwingine akaja akasema yani nyie acheni kabisa, huyu mdada sijui anatuona sisi wa nani. Kwa sababu kwamba jamani mtungi vipi tena? Kwa sababu kwamba kula lazima kuvaa yali. Kwa sababu kwamba we hizo crop top za bukubuku mwenge, alafu yeye anauza 65,000 kweli? Nani ambaye atamchangia? Kwa sababu kwamba anasema kwamba shogangu wacha tu mimi nicheke, nimecheka mpaka mkojo umenitoka. Mwingine akaja akasema tungepita, ila sasa inavyoonekana decoration ni nyingi kuliko nguo. Unaona bwana, so kuna watu ambao wanaona kwamba Paula hana nguo nyingi sana kivile, so wanaona yale mapambo ni mengi kuliko hata nguo zenyewe.
Kwa sababu kwamba kwani hiyo decoration maana yake nini jamani? Akamwambia mapambo. Mwingine akaja akasema tatizo bei kubwa shemeji, sisi tunapita Karume, lakini hapo kwa Paula atusamee kidogo. Mwingine akaja akasema kwamba hata Sharo wa Insta auzi bei hizo aisee ambazo anaziuza Paula. So hapa tatizo kubwa ambalo linaonekana kwenye biashara ya Paula ni bei. Watu wanalalamika sana kwamba bei ni kubwa ukilinganisha na uchumi na hali ya kila mmoja mmoja wa Mtanzania. Unaona bwana. Kwa hiyo Paula inabidi sasa afanye namna kwamba inawezekana yeye akawa anachukua nguo za bei kubwa kiasi kwamba akija kuuza huku unakuta watu wanalalamika sana. Kwa maana yake kwa awamu nyingine sasa inabidi alete nguo ambazo zitawafavor watu wote, zitawafavor watu wa hali ya chini na watu wa hali ya juu. Kwa hiyo zitakuwepo hizo za bei kubwa kubwa, lakini pia zitakuwepo za bei ndogo ndogo ambazo wanazitaka watu 15,000, 20,000 hivyo, yani mtu anapendeza lakini kwa bei ndogo. Kwa wale ambao wanasema kwamba eti sasa hivi watu wanaangalia brand, unavaa nguo siku nyingi sijui na nini, lakini kuna wengine pia wanaamini kwamba nguo unavaa siku chache inaisha, unanunua nyingine. Kwa hiyo ndio maana watu wanataka wapendeza kwa bei simple. Sio kila siku unakuwa unaonekana na nguo ile ile, nguo ile ile, nguo ile, nguo hata kama ni brand, lakini sasa watu wanaichoka. Unaona bwana. Kwa hiyo ndo hivyo, watu wanataka wavae nguo chap chap simple, wafate nguo nyingine. Mwingine akaja akasema kwamba jamani, hivi hujaona tangu jana akiposti status kwake, yani anaonekana anatangaza bei ni kubwa sana. Mwingine akaja akasema unamposti kila siku huo unapita Insta story au ndo kwamba anamposti kila siku, sijui ana maana gani. Mwingine akaja akasema kwamba kwa nini apange nguo moja kila baada ya hatua 5? Hapo kwenye milioni 500 tumepigwa na kitu kizito kichwani. So huyu hapa anasema kwenye lile duka la Paula design kama anapanga nguo moja kila baada ya hatua 5, kwa hiyo mzigo ni mchache.